Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Napenda kukukaribisha sana katika kanisa letu. Hili ni kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Baraka Branch, na tunakupenda. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe uliye mgeni, wewe uliye mwenyeji, karibu sana katika ibada. Bwana Yesu atukuzwe. Napenda tuingie kwa neno kwa haraka. Mwisho wakati nilizungumza, Bwana alizungumza na mioyo yetu akasema katika Jeremiah 31 verse 25, ati na kũrĩa arĩa anogu nĩaramanogora. Bwana Yesu atukuzwe. Na ninajua nguvu za Bwana zimekuwa zikifanya kazi. Haleluya. Cikinogora andũ a Ngai, cikiarahũra andũ a Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Leo ninaendelea na ujumbe, lakini leo niko na ujumbe tofauti sana. Nimejaribu kuuguza katika maushirika, lakini Roho Bwana anihimiza niendelee siku ya leo. Bwana Yesu atukuzwe. Nitakuwa nikizungumza kuhusu matokeo ya mwenye haki baada ya majuto ama mapito. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema matokeo ya mwenye haki baada ya mapito ama kupitia ugumu. Bwana Yesu atukuzwe. Nimekuwa nikiwafahamisha na nitazidi kunena, wewe unasikia ujumbe huu kwa siku ya kwanza, ya kwamba pengine watafikiria kwa nini napitia mapito haya. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa nini napitia uzito ninaopitia sasa? Lakini jambo ni kufahamisha siku ya leo, wapitia kwa sababu ya sababu kadha wa kadha, na moja yake ni hii: wapitia ili kesho, ambayo ni huwa ninawaambia kesho ni kwema. Haleluya! Ili kesho uweze kuwavumilia wengi, uweze kuinua mioyo ya wengi kupitia ushuhuda wako. Bwana Yesu atukuzwe. Sababu ya pili, sababu wapitia uzito, haleluya, ni ili kwa sababu maandiko inasema we are being lifted from glory to glory. Bwana Yesu atukuzwe. Na nikufahamishe, wakati mtoto yuko shuleni, haleluya, yeye huwa anafanya mtihani kama hii ni term ya mwisho, it is the last term ya mwaka, haleluya. Kama ni ile masomo yetu ya pale mwanzo, ile si ya CBC, haleluya, watoto wangefanya mtihani wangeanguka, wangelipita. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini sasa kwa Mungu pia kuna mitihani ambayo Bwana huwapitisha, huwapatia watoto wake, na si kwa sababu ngapi, anawapatia kwa sababu ya sababu ya pili, haleluya, ili kesho wakati inafika, haleluya, ujue ya kwamba Bwana jana alinitendea. Haleluya! Sio tu kuvumilia wengine, lakini hata wewe useme Bwana alinitendea jana, sasa hata leo ninamtazamia ya kwamba ataniinua tena, atanisaidia tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu tusome naye katika Zaburi 66 mstari wake wa 8 hadi 12. Nasema Zaburi 66 8 hadi 12. Maandiko inasema, praise our God, all people, let the sound of his praise be heard. He has preserved our lives and kept our feet from slipping.
Na sauti zetu zisikike za sifa ya vile Bwana alivyotenda. Bwana Yesu atukuzwe. Mstari wake wa 9 anasema, kwa sababu, haleluya, umetuepusha, haleluya, kwa sababu wewe umetuhifadhi, umehifadhi maisha yetu. Haleluya. And I have a good news today for you. Haleluya. Ikiwa unanisikiliza, ni kusema Bwana amekuhifadhi. Bwana Yesu atukuzwe. Na ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba Bwana azidi na kukuhifadhi katika jina la Yesu, hata baada ya mambo unayapitia. Bwana Yesu atukuzwe. Usimame na kusema ya kwamba Bwana amehifadhi maisha yako. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema ya kwamba naye Daudi anaendelea kusema ya kwamba umehifadhi moyo wangu, umesaidia miguu yangu, haleluya, ya kwamba bado nimesimama, haleluya, bado niko kidete. Bwana Yesu atukuzwe. Leo nataka kuambia wapendwa, haijalishi mambo yameletwa, lakini maandiko inasema, Paulo anasema katika Wakorintho ya kwamba na hawezi jaribiwa, Bwana hatakujaribu na mambo huyawezi. Bwana Yesu atukuzwe. I can tell you today, the test that God has brought up, it is you are equal to the task. Hallelujah. Tell somebody you are equal to the task. Bwana Yesu atukuzwe. You are equal to the task. Na mpendwa, nikwambie, uzito haupendwi. Ndio. Haleluya. Ile wakati mwingine niliwaambia kuchoka tutachoka. Haleluya. Kwa maana kuchoka watu wengi, hata Yesu nikawaambia alipitia na akachoka. Haleluya. Na ikabidi Bwana atume malaika wake amguse ili atiwe nguvu. Bwana Yesu atukuzwe. Nafurahia na kitabu ya Isaia 43 from verse 1. Maandiko inaanza na kusema ya kwamba ninakufahamu kwa jina, ninakujua wewe ni wangu. Bwana Yesu atukuzwe. Hata kama utapitia katika maji mengi, nitakuwa pamoja nao. Bwana Yesu atukuzwe. I want to tell you one thing. When you benefit about passing troubles when you are with God. Hallelujah. It is because he assured us. Hallelujah. Alipokuwa akienenda, maandiko inasema katika Mathayo 28 mstari wake 20, maandiko inasema akawaambia wanafunzi ya kwamba ninaenenda ndio, lakini nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari. I can tell you today, and I am sure of what I'm saying, ya kwamba Bwana, he was not just giving up a promise, it was a fact. Bwana Yesu atukuzwe. There is a difference between facts and promises. Hallelujah. Ya kwamba kuna utofauti kati ya facts. Facts sijui sana tutaziita nini na Kiswahili. Hallelujah. Lakini facts ni ile mambo haiwezi badilika. Bwana Yesu atukuzwe. But God was not promising. Christ was not promising. He was giving a fact. Hallelujah. Akisema ya kwamba I am with you. Hallelujah. I am with you. Bwana Yesu atukuzwe. Na huwa ninafurahi kwa sababu hata Mungu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba nipo pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Anawaambia ninakujua kwa jina, hata utakapopita katika moto nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu atukuzwe. And a real example is when Shadrach, Meshach and Abednego walipitia katika moto, walirushwa kwa moto, lakini baada ya kurushwa wakiwa watatu, maandiko inasema wakaonekana wakiwa wanne. Bwana Yesu atukuzwe. I want to tell us today, haijalishi mambo unapitia, haijalishi uzito uko nao, haijalishi ni jamii zimekuwa zimekulemea. Hallelujah. I want to tell you today, hallelujah, ya kwamba our God is with you. Bwana Yesu atukuzwe. Tell somebody it is a fact. Our Atukuzwe. Haleluya. Nirudi katika maandiko, maandiko inasema ya kwamba anaendelea kusema mstari wa 10, for God you have tested us. Let me clarify something today. Bwana Yesu atukuzwe. There is test and temptation. Kizungu wanaziweka vizuri sana. Haleluya. Lakini Kiswahili mara nyingi ama wakati mwingi inapoteza ile sababu. Haleluya. Kwa sababu zote zinaziita majaribu. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini Mungu yeye anakupatia mtihani. Are you together? Na wewe na mimi tunajua wakati umepatiwa mtihani, ukipita unaweza patiwa mtihani tena. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu hukupatia mtihani, lakini shetani kwa sababu pia shetani na siku msiku pia yuko kazini. Haleluya. Lakini shetani yeye huleta majaribu. Are we together? Leo nazungumza kuhusu mtihani wa Mungu. Mwandishi wa Zaburi hii anasema, na Mungu umeleta mtihani kwangu. Bwana Yesu atukuzwe. And I want to tell you today, maandiko inasema, you have refined us like silver. Hallelujah. If you can ask ambao huwa wako katika kutengeneza fedha, there was somebody who was saying, ingawa gold, hallelujah, iko na dhamana mingi ama nyingi katika maisha. Hallelujah. Silver ndio inafanyisha kazi ile kubwa ili itokelezee. Are we together? Ya kwamba silver, gold and silver huwa zinapitishwa kwa moto ili zionekane ama ili zing'ae. Bwana Yesu atukuzwe. Leo nataka kukwambia, ndio unapitia katika moto, ndio maisha yako inakaa kama kana kwamba ni moto umewaka. Pengine hata leo unashindwa, ninatoka hapa niende wapi? Leo hii unauliza, kwa nini mambo haya yote yananipata? Bwana Yesu atukuzwe. Lakini nakufahamisha nikwambie, maandiko inasema, kumbuka Daudi ameanza na kusema na tumshukuru Bwana. Anashukuru baada ya kuondokewa mtihani ile, kwa sababu nataka kukuambia na huwa ninawaambia wakati mwingi ya kwamba mambo unayapitia iko na mwisho wake. Haleluya, iko na mwisho wake na mwisho unafika. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Toka gũkwĩra gũtirĩ thĩna ũtũũraga. Haleluya. Bwana Yesu ahimidiwe. Hebu uliza mwingine, ndio wako. Umewahi gonjeka? Bwana Yesu atukuzwe. Ikiwa umewahi gonjeka, si kusema umekaa na ugonjwa kwa huo mwaka yote kutoka kwa mdogo. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini muda na mwingine umehesabu vile Bwana amekuponya. Hallelujah. The same same case. Hallelujah. I want to tell you today ya kwamba even today our God is capable. Hallelujah. To lift you up again, to heal you in the name of Jesus. Hallelujah. Nilikuwa nataka kuweka msingi ili tujue hiyo. Anasema vizuri mstari wake 11, you brought us into prison and laid burden on our backs. You let people ride, hallelujah, over our heads. Najua pengine wakati huu unapitia wakati mzito, stress ni mingi, niziite venye huwa tunaziita stress. Vijana nasema na stress ni kibao. Haleluya. Na Lakini nakufahamisha nikwambie, wakati wake unaisha. Ikiwa mwandishi huyu anasema huo wakati uliwekelea watu kwa vichwa vyetu, si watu walichukuliwa wakaekelea, hapana, lakini ni mambo yalimsonga, na inawezekana hata sasa una mambo yamekusonga katika maisha. Hallelujah. But I want to assure you today, if you trust in the Lord, hallelujah, He will refresh you again in the name of Jesus. Hallelujah. He will refresh you. Ningependa nizungumze mambo ambayo hufanyika, kwa sababu nimwambia ujumbe wangu ni matokeo maumbile. Haleluya. Matokeo ya mwenye haki, si ya mwenye si haki. Mwenye haki anamtegemea Bwana. Mwenye haki ameitanishwa na Mungu. Matokeo ya mwenye haki baada ya kupitia mazito, matokeo ya mwenye haki baada ya kupitia mapito mazito, baada ya kupitia kwa huo moto, baada ya kupitia magonjwa. Haleluya! Nini kinafanyika baadaye? Bwana Yesu atukuzwe. Nini hiki kinafanyika? Praise be to Jesus. Twende katika ule mstari tumesoma, mstari wake wa 9. Maandiko imesema, and you have preserved us. Praise be to Jesus. You have preserved. Jambo la kwanza hufanyika ni ya kwamba baada ya mambo yote Bwana lazima akuhifadhi. Haleluya, lazima akuhifadhi. Bwana hakupitishii mapito ili uangamie. Haleluya, lakini huwa anakupitishia ili, haleluya, kesho wewe ni wewe utatoa ushuhuda. Haleluya, wewe utasimama mbele za watu kama vile mwandishi huyo amesimama na kusema, watu wote kujeni tumtukuze Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa maana sasa amekwisha kuyakwepa, amekwisha kuyaondokea mapito yote. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu niwapeleke katika maandiko. Second Kings, First Kings 17 verse 16. First Kings, tafadhali. First Kings 17:16. Maandiko inasema, pale 15, she went away and did as Elijah had told her. So there was food every day. And write that for Elijah and for the woman and on her family. For the jar of flour was not used up, and the jar of oil did not run dry, in keeping with the word the Lord has spoken to Elijah. Maandiko inazungumza hapa kuhusu huyu mama, the Zarephath woman. Hallelujah. Maandiko inazungumza hii ni wakati kulikuwa na kiangazi. And I'm sure pengine hata wewe leo unapitia kiangazi, unapitia wakati wa ukame. Maandiko inasema ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Elia, kukawa ametangaza kutakuwa na kiangazi ya miaka 3.5. Maandiko inasema baada ya yeye kula na kunywa kutoka, haleluya, from the land. Maandiko inasema siku moja Bwana akamwamsha akamwambia, ondoka na uenende, kwa maana nimeagiza. Haleluya, huko utakuwa ukila na kunywa. Bwana Yesu atukuzwe. Hakutumwa kwa tajiri, Kufa. Kesho ninafa, kesho sitakuwepo. Kama vile hata wewe unauliza thĩna ũyũ ũkanyuma rĩ? Haleluya, thĩna ũyũ ũkathira rĩ? But I want to tell you today, haleluya, Bwana aliona yule mama ya kwamba alikuwa na mawazo, hata anaambia mtumishi wa Bwana, nimebakisha unga ya siku moja peke yake, na hii tunapika ili tule tufe. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema vizuri ya kwamba anaambia mtumishi wa Mungu vile, lakini mtumishi wa Bwana anamwambia enda kwanza nitengeneze. Bwana Yesu atukuzwe. I want to tell you today, maandiko inasema haijalishi ule mji wa Zarephath, si kusema haukuwa na watu wengine. Haleluya! Lakini Bwana alikuwa anataka to preserve the family. Bwana Yesu atukuzwe. Wale wengine katika mji wakiangamia, Bwana alitazamia ile jamii ya kwamba haitaangamia. Haleluya! Kiangazi kikiua, kikimaliza jamii za wengi. Haleluya! Hii jamii haitaangamia. Praise be to Jesus. Nataka kuambia nini wapendwa? Ndiyo kulikuwa na kiangazi, ndiyo kulikuwa na ukame wa miaka 3.5, lakini the family was preserved. Bwana Yesu atukuzwe. Hata wewe ninatangaza nasema ya kwamba kiangazi unapitia, Bwana akusaidie katika jina la Yesu. May the Lord bring a helping hand upon your family in the mighty name of the Lord. Kama vile alituma mtumishi wa Bwana kwa nyumba ya yule mama, naomba katika jina la Yesu, hata kwa huo ukame, hiyo kiangazi, huo ugonjwa, Bwana atumane, kwa sababu Bwana ametazamia kukuhifadhi. Naomba katika jina la Yesu, Bwana akuhifadhi hata baada ya janga. May the Lord preserve you in the name of Jesus. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko yanasema jambo la pili, kwa sababu muda naona umeenda sana. Haleluya. Jambo la pili, tusome pale. Maandiko yanasema baada ya huyu mtumishi wa Bwana, Zaburi anaandika anasema, and God, you have tested us. Hallelujah. You have refined us as silver. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba Bwana katika jina la Yesu, kwa sababu thahabu njega ĩgeragio na kĩ? Mwathani Yesu arogocwo. Hallelujah. Because our God knows the purpose, the reasons why he created you. Bwana Yesu atukuzwe. Na si eti hajui. Hallelujah. Si eti hafahamu ya kwamba unapitia, lakini unapitia ili kesho uwe wa dhamana. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba katika jina la Yesu, may the Lord purify you in the mighty name of the Lord. May the Lord purify you like silver in the mighty name of the Lord. May the Lord purify you katika jina la Yesu. Unajua wakati unapitia ndio hawezi pendeka. Haleluya. Huwa ninaambia watu wengi, wakati pengine unajua fedha zinachimbwa huko kwa barabara, fedha zinachimbwa chini ya chini sana duniani, na ina uwezekano hata gold sahii inauzwa ulikanyaga siku moja. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe ukidhania ni matope, ni mchanga, ni kitu hakitakikani. Haleluya! Lakini Bwana Yesu atukuzwe. Lakini baada ya wao kujua ni dhahabu, wakaipitisha katika moto, ikaanza kuanguka ile uchafu. Haleluya! Hata wewe ina uwezekano unapitia mazito, but it is for them to shape you. Haleluya.
Sijui kama umenielewa. Nimesema hivi, mtu ambaye amefanya mitihani mingi, turudi katika shule. Mtoto ambaye amefanya mitihani mingi sana katika maisha, si kusema ako mahali juu sana. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Najua hata sasa nikiuliza nani anataka majaribu, mtainua mikono. Bwana Yesu atukuzwe. Nani angependa mtihani? Hakuna mtihani mikono. Lakini niwaambia, if at all you have passed so many exams, so many tests from God, that shows you can be trusted. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Mtihani, ikiwa ulifanya mtihani wa kwanza, ukaenda wa pili, ukaenda wa tatu, ni kama sasa wewe umefanya mitihani mingi. Si hata mashuleni ni kusoma. Na baadaye unatoa unafanya nini? Unafanya mtihani. Bwana Yesu atukuzwe. Ikiwa haujasoma, ikiwa haukufanya mtihani, hata kazi hauwezi pata. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu ninajua kila eneo iko na majaribu yake na uzito wake. Naomba katika jina la Yesu, hiyo magumu na mazito ikupandishe kiwango kingine katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba hiyo majuto, hiyo mapito unapitia ikuinue kiwango. Haleluya. Natangaza watumishi walioinuliwa viwango. Natangaza kanisa lililoinuliwa kiwango katika jina la Yesu. May you be purified for the service of God, for the service of your children, for the service of many families. Unajua na pengine nimesema hivyo nikakumbuka. Pengine sasa unapitia mambo mazito. Haleluya. Unajua nikikumbuka wakati Bwana aliniita, hiyo ni 2011. Wakati niliitwa, nikauliza Bwana maswali mengi sana, kwa sababu mimi sikuwa nimependa kuwa mchungaji. Haleluya. I wanted singing, na mnapenda, mnajua mchungaji wenyewe anapenda kuimba. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini baada kwetu kulikuwa kuna waka moto. Nasikia moto. Mashida. Kukula ilikuwa shida. Then Mungu anakuja anakuambia nimekuita. Aboje tafadhali. Botuka tena leo ndigithiti. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini kulikuwa kumewaka moto. Then God, there is one thing sitawahi sahau. Nilienda kwa mlima wa siku 14. The only voice that God gave me. Baada ya kuongea na kuuliza maswali, mũtirĩ wakwa karĩrĩra hera. Hiyo ni kuhubiriwa ama ni kuambiwa nini? Akijua hiyo mũtirĩ wake akarĩrwo hera. Hallelujah. Do you want to be somebody in the kingdom of God? Ninauliza, ungependa kuwa mtu wa maana katika ufalme wa Mungu? Haleluya. Kubali kutengenezwa. Haleluya. Na kutengenezwa ni kuletwa mtihani. Ikiwa unapenda kuwa daktari, lazima usome. Haleluya. Enda ulize madaktari, watakwambia university wanasoma miaka ngapi? Miaka 7. Haleluya. What do I want to tell you? Wale wengine wanasoma miaka ngapi? Haleluya. What do I want to tell you? Kitu kiga ni kĩrĩ thogora. Haleluya. Kitu kiga ni gĩthondekagwo. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. And I can tell you today. Haleluya. Bwana akaniambia siku ya tatu. Kwa hiyo mkulima bado. Second Samuel, and that was my giver wakati wote. Second Samuel 22:26. The Bible says, unto the faithful, I will be faithful. Hallelujah. Unto the faithful, I will do what? Hallelujah. Even on those past, hata katika mazito. Hallelujah. Just be faithful. Hallelujah. And I can tell you.
Haleluya. Lakini wengi kama sasa wenye walikataa kusoma watu wagĩthomo tikĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Wanaweza aminiwa makazi makubwa ya ofisi. Sina ubaya. Bwana Yesu atukuzwe. But I want to try to tell you something. Hallelujah. For you to be nigetha wĩhokerwo no kinya wĩhokeke. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. May the Lord help you. Bwana Yesu atukuzwe. Koguo wagarũrwo mwaki-inĩ ndũkorie magerio marĩa maroka nĩkĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Rũciũ nĩwe ũkarũgama mbere ya atumia ũmere Ngai nĩahotaga, Ngai nĩarũgamagia mĩciĩ. Haleluya. We nĩwe ũkarĩria wĩyuthi ũmere atĩ Ngai nĩahotanaga. Haleluya. Wewe utasimama kwa mama na kuambia ya kwamba Bwana anaweza simamisha ndoa na iwe sawa na ndoa ambayo inamtumikia Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini siku ya leo? Lakini lazima upitishwe katika moto. Anasema umewekelea watu kwa vichwa vyetu. Haleluya. Nasema nini wapendwa? Ndio uko na mambo mengi na kupitisha, ndio uko na mambo mengi. Haleluya. Hebu tusome nipe zaidi ya mmoja. Maandiko yanazungumza kutoka Second Kings 5 verse 14. Huwa inazungumza kuhusu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwepo na ukoma. Maandiko inazungumza kuhusu huyu Naamani. Maandiko inasema alikuwa na ukoma wa muda. Praise be to Jesus. Na ukoma ule, maandiko inasema ukianza pale juu, maandiko inazungumza ikisema Second Kings 5. Naaman was a commander of the army of the kings of Aram. He was a great man in the sight of his master and highly regarded because through him, Bwana Yesu atukuzwe, the Lord had given victory to Aram. He was a vigilant soldier, but, sikia, but with what? With leprosy. Usonge pale twende mstari wa 14. But with leprosy. So he went and dipped himself into Jordan 7 times as man of God has told him. His flesh was restored and became clean like that of a young boy. Hallelujah. Maandiko inazungumza kuhusu mtumishi wa Bwana. Maandiko inasema mtumishi huyu alikuwa ni kiongozi, ni mwanajeshi wa Ashuru. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema kiongozi huyu, nyinyi na mimi, wewe na mimi tunafahamu ya kwamba mtu yoyote alikuwepo na ukoma alirushwa nje ya mji, kwa sababu ukoma, haleluya, ilikuwa inadhihirisha kutengwa, kwa sababu it was a contagious disease. Ulikuwa ni ugonjwa unaambukizana. Haleluya. Sasa walirushwa nje. Haleluya. Inawezekana hata wewe pengine si ugonjwa uko nao, lakini maisha yako unaishi maisha ya kutengwa, maisha ya kuwekwa nje, maisha ya kuchukiwa. Haleluya. Lakini maandiko inazungumza kusema ya kwamba huyu mtumishi wa Bwana baada ya kushindaniwa na Bwana katika vita hakuacha kusimama katika pengo. Oh, Bwana Yesu atukuzwe. Sikia wapendwa, huyu ni mtumishi wa Bwana, ndio ako na ukoma, ndio hawezi tangamana na wengine, ndio anaongoza wengine katika shida, haleluya, katika vita, lakini ako na shida.
Nini? Faithfulness. Hallelujah. Unajua watu wengi wakiwa kwa shida, wakiwa kwa dhiki, ndio wanakosekana sana kwa Mungu. Sijui kama umeenda kwa ule mama wa kwanza penye nimesoma. Yule mama ni Mungu anatumana. Hallelujah. Kwake. Hizo. Hallelujah. Na wakati anapoenda kwanza utengeneze. Hallelujah. Anatengeneza. Obedience was the key. Hallelujah. Faithfulness. Unataka kuniambia hajaenda apike na hakuna kijana yake huko jikoni? Yeah. Huyu hakuwa na sababu ya kusema mimi niko na ukoma na stahili kukaa venye mnanitaka nikae huko nje. Hallelujah. But he was there always. Bwana alimlipa na nini? Mstari wa 14. Maandiko inasema huyu kiongozi akawa ameajiri msichana. Hallelujah. Lakini alikuwa ametoka Israeli. Akamwambia na kwetu kuna mtumishi. Hallelujah. Maandiko inasema huyu kijana, huyu mzee akaenda kwa Elia akaambiwa, enda ujitofye katika Yordani mara 7. Hallelujah. And I want to tell you, baada ya kujitofya akarejeshwa. Bwana Yesu atukuzwe. Akarejeshwa. He was purified. Bwana Yesu atukuzwe. May the Lord purify you. May the Lord purify you. In the mighty name of the Lord. May the Lord purify you. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Mnajua unauliza winama. Winama. Na venye nimesongwa na vile niko na masaibu, nitatokelezea wapi? Hallelujah. The only answer I can tell you is that it is only God knows. Hallelujah. Wewe kuwa mwaminifu kwa Bwana na yeye katika muda wake, hallelujah, atakuinua tena, atakurejesha tena. Bwana Yesu atukuzwe. Na si kukurejesha tu, hallelujah, unarejeshwa, you are restored katika jina la Yesu. Unaanza kupendeka kama vile watoto wapendeka. Hata wewe ninaomba Bwana akufanye upendeke tena. Waliokuchukia nakwambia wewe umetengwa, lakini sasa muda unafika ya kwanza uanze kuvutia wengine. Praise be to Jesus. Nimewaambia fedha unaweza ikanyaga huko barabarani, lakini upatane na mchaina akijiba akwambia nimekanyaga ni dhahabu. Ukimwona ndio. Hallelujah. Inawezekana umetengwa, lakini muda unafika utakubaliwa. Hakuna mtu mwenye ameshika hiyo. Bwana Yesu atukuzwe. Another thing that happens wakati wewe umemcha, wakati umepitishwa katika mazito, wewe mwenye haki. Tusome katika Genesis, tafadhali. Genesis 41. Genesis 41. I want to read this. Na imesika kuna mioyo iko chini, lakini our God is looking forward to promote you. Hallelujah. Maandiko inasema kumuhusu mtumishi wa Bwana anaitwa Joseph. Maandiko inasema huyu mtumishi wa Mungu akawa ni mtumishi, Bwana Yesu atukuzwe, ambaye amepitishwa katika moto, amepitishwa katika mambo mazito. Nyinyi mnajua habari ya Joseph. Ukienda kule 39, maandiko inazungumza kuhusu huyu mtumishi wa Bwana. Maandiko inasema akawa ako na ndugu zake ambao walimchukia, haleluya, kwa sababu ya kuandamana wala kuonyeshwa na kuona mambo yaliyo ya juu sana. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inazungumza ikisema alichukiwa na wakapanga njama ya kumaliza. Bwana Yesu atukuzwe. Wakapanga njama ya kumuua. Haleluya. Hata wewe pengine inawezekana umetengwa, umechukiwa. Haleluya. Lakini wewe wacha nikwambie, nakwambia wewe baada ya masaibu, Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko yanazungumza huyu mtu mtumishi wa Bwana hata Katika shimo. Anaweza kuwa wikĩte nĩ haraema. Bwana Yesu atukuzwe. Inawezekana umerushwa pahali parefu sana, kundu kwenu manduma, ama unaona shimo kama inakuwa na kitu. Shimo haikuwagi na mambo ya kupendeka, ni giza totoro. Bwana Yesu atukuzwe. Inawezekana hata sasa umerushwa huku katika shimo. Haleluya! Huku katika mambo mazito sana, hata hujui uende wapi. Vile unajua ni eti umesimama. Bwana Yesu atukuzwe. Vile unajua ni jina yako peke yake, lakini kwenda mbele, kurudi nyuma, kusonga hawezi songa. Haleluya! Maandiko inasema Yusufu alishwa kwa shimo, baada ya shimo anauzwa. Haleluya! Baada ya kwenda ananunuliwa na Potifa. Baada ya huko tena anajipata gerezani, amewekelewa mambo. Pengine hata umewekelewa mambo, pengine unapitia mambo mazito ya kuinukiwa. Maandiko inasema mambo ya uongo imezungumzwa kuhusu Yosefu. Huyu mtumishi anajipata katika gereza. Si penye tulianza kuona maandiko inasema na umetuweka katika gereza. Haleluya. You are put us in prison. Ndiyo, ina uwezekano. Kuna mambo yamekufunga, kuna mambo yamekushika, ukijaribu hautoki. Haleluya. Na unajua gerezani kunakuwa na mambo mengi, si huko kwetu kunakuwa na beo paeni. Haleluya. Unajaribu kurudisha uone kama matomesho no, umejaribu yako yote penye utatoka kwa hiyo gereza. Kuna mambo yamekukumba kinya makuweta nilionamo. Bwana Yesu atukuzwe. Hai, nakwambia mpendwa, ikiwa Bwana alimsaidia Yusufu, kwa maana maandiko inazungumza penye imesema 41 verse 41, maandiko inazungumza kuhusu Joseph. Maandiko inasema na sasa baada ya gereza, sasa anakuwa kiongozi. Maandiko inasema na sasa huyu ndiye atakuwa wa pili katika Misri. Haleluya! Ndiye atakuwa mkubwa. Haleluya! Ambaye alichukiwa, ambaye hakuwa nyuma na mbele. Haleluya! Lakini our God promoted him. I want to tell you today, mambo unapitia siku ya leo, kesho ni kwema, kwa sababu kesho utahudumu kwa vitengo tofauti. Kesho utatumika sana, kesho utakuwa wa maana, kesho utapendeka, kesho. Haleluya! Nasema kesho. Inua mkono, sema kesho yangu ni njema. Sema tomorrow is better than today in the name of Jesus. Today I may be suffering, but tomorrow my God is promoting me. My Lord, pengine unapitia kwa sababu ya watoto. Unajua nihurumia wazazi wangu. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua naona vitu nimeambiwa ndĩragererio nĩ tondũ wake. Thondekwo. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa hiyo mashida ninapitishwa. Sasa wenye wamenyimwa mambo ni wote tumeikanishwa na wao. Kazi zinaisha, mambo inaisha, ili Bwana atengeneze. Bwana Yesu atukuzwe. Maybe today you are suffering. Hallelujah. Ndio. Hebu jiulize, unajua tunapenda kuhubiri kuhusu Yusufu. Hallelujah. Do you ever think about the father? Hallelujah. About the father for those years. Hallelujah. Anajua kijana amekufa. Ameletewa nguo, amekuwa kijana ameuawa na simba. Hallelujah. Kazi yake amekuwa akiomboleza. Hallelujah. Angalia huzuni imekuwa na mzazi huyu. Praise be to Jesus. Lakini siku moja inawezekana maisha yako hujaipata furaha.
Lakini muda unafika. Praise be to Jesus. Muda unafika. Praise be to Jesus. I want to tell you, a cry may endure for the night. Hallelujah. But when the day comes, the joy of the Lord comes. Auga atĩa? Kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, no gwathererũka gĩkeno. Ndoka gũtangatha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũtukũ wanyu nĩ ũrathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. O ta ũrĩa ũtukũ wa Jusufu wathirire, ona waku nĩ ũrakinya. Ũtukũ wa mwana waku nĩ ũrakinya, nĩ ũrathira, kĩmũthenya gũkinye, gĩkeno gĩũke, kĩeha kĩehere, maithori mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. May the Lord promote you in the mighty name of the Lord. Bwana akuinue tena katika jina la Yesu. Bwana akuinue tena katika jina la Yesu. Na kwa maana maandiko yatuambia ya kwamba yeye habadiliki. He was the same same God who was with Joseph. Naomba tembee baraka. Naomba katika jina la Yesu. May the Lord wa Yusufu atembee katika baraka, ainue wazazi, ainue vijana, ainue wamama katika jina la Yesu. Natangaza mpandishwe kiwango kingine kwa jina la Yesu. Natangaza mupande ni viwango vingine kwa nguvu na uweza wa Bwana kwa jina la Yesu. Tawaba. Goshagai yani meciria makwa eni ukisimama ufungue nami katika Psalms 40 verse 3. Eni goshagai orekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai.
Gũtirĩ tawe.
Eni we nowe wiki,
Wagĩrĩire.
eni we nowe wiki,
Tũinamĩrĩra.
eni we nowe wiki,
Mũnene wa ita.
eni ndakwambararia,
Na kũgooca.
eni wombire thĩ ĩno,
Ndũkĩũmba igũrũ.
eni na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgoocage. Eni wombire thĩ ĩno,
Ndũkĩũmba igũrũ.
eni na indo ciothe,
Tuonaga na maitho.
eni ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe.
Na kũgoocage.
Eni we nowe wiki,
Wagĩrĩire.
eni
Nowe wiki tũinamĩrĩra.
eni we nowe wiki,
Mũnene wa ita.
eni ndakwambararia,
Na kũgooca.
eni rũrĩmĩ rwakwa,
Rũrĩ mũraya.
eni ũhoro wa hinya,
Na ũhoti waku.
eni we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, eni rũrĩmĩ rwakwa, eni ũhoro wa hinya na eni ũrĩ igũrũ, eni hinya na ũhoti, eni rũrĩmĩ rwakwa, eni ũhoro wa hinya na eni Patiently for the Lord. He turned to me and heard my cry. He lifted me out of my swimming pit, out of the mud, and out of the mud. He set my foot on the rock and gave a firm place to stand. He put a new song into my mouth. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inazungumza yasema, na nikio kwenda twine ibuku kĩetwo rũrĩmĩ rwakwa rũringũraga ũhoro wa ũnene waku Jehova. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inazungumza inasema, na nilimngoja Bwana naye akasikia kilio changu. Bwana Yesu atukuzwe. Nilimngoja Bwana akasikia kilio na uchungu wangu, akalichukua akanipanda katika mwamba. Bwana Yesu atukuzwe. Katika mwamba. Maandiko inazungumza yasema, mstari wa 3, na ndo napenda sana, na kisha akatia wimbo mpya katika kinywa chako. Bwana Yesu atukuzwe. Nakwambia wewe, Bwana anakuja kutia wimbo mpya katika kinywa chako. Uache kuimba mashida, uache kuimba furaha, uache kuimba kuinuliwa katika jina la Yesu. Naomba wimbo mpya, wimbo mpya, wimbo wa ushuhuda ya vile Bwana amekupenda, kwa vile Bwana amekuinua, kwa vile Bwana ametenda, kwa vile umemngoja Mwokozi na ametenda. Naomba Bwana atembelee maisha yako, akitia wimbo mpya kwa maisha yako, atembee akitia wimbo mpya katika jina la Yesu. May you receive a new song in the mighty name of the Lord. Receive a new song, the song of your family, the song of your daughters, the song of your sons, the song of your businesses. In the name of Jesus. Natangaza wimbo mpya, natangaza wimbo mpya hata kwa kanisa hii, natangaza wimbo mpya, natangaza wimbo mpya usio wa magonjwa. Shakabaganda mama mazira. Shakabaganda bazekele maganda. Rũrĩmĩ rwakwa eni ũhoro wa hinya, eni ũrĩ igũrũ. Siuinue mikono mwambie Bwana, wewe igũrũ rĩa maũndũ mothe, eni rũrĩmĩ rwakwa, eni ũhoro wa hinya, ewe ũrĩ igũrũ, eni hinya na ũhoti, eni shakabababababazira shakalamamamamasekekaba. Haya. Eni wiki.
In the name of the Lord.
In the name of the Lord.
Yes,
Sema wewe.
Bwana, watu wako wamepitia kwa muda. Bwana, watu wako wamepitia, wanapitia uchungu na mioyo yao imeinama siku ya